Habari tena ndugu msikilizaji wetu wa Ngendo TV, ni kusema ya kwamba leo kuna jambo ambalo sasa hivi linazidi kuleta gumzo kwa watu wengi sana. Sasa ni nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Wakongo wote duniani nzima. Kwa hiyo ningekuomba kitu cha muhimu kwanza, kabla sisi kuendelea, kama hujasubscribe kwanza kwenye channel yetu ya Ngendo TV, ningekuomba kwanza usubscribe kwanza. Chini ya hii video hapo sema wanaandika subscribe ama wanaandika abone. Chini hapo sema andika abone au sema andika subscribe hapo chini ya hii video. Gusa hapo tu mara moja ili tuwe pamoja, ili kila tukituma video zetu na kuwa wa kwanza kupata kwa uharaka zaidi. Nikwambie, nikukumbushe tu ya kwamba hii ni Ngendo TV, television yako ambayo inakuletea habari za ukweli na habari za uhakika na kina ndani yake. Acha tuseme tu ya kwamba usitoke hapo, ningekuomba usitoke hapo, unitege sikio kwa makini habari ambayo tuko nayo kwa siku ya leo. Ni kusema ya kwamba tu habari inayoendelea kwa sasa hivi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na baadhi ya Wakongomani duniani nzima wanashangazwa na jambo ambalo watu wengi sana wanashindwa kuelewa na wakifikiri ya kwamba labda inaweza kuwa ni siasa ambayo imesababisha jambo hili kutokea. Ni jambo gani? Najua mbele ya macho yako hapo, ningekuomba tu uangalie kwa makini zaidi. Mbele ya macho yako hapo mbele, najua umeona huyu aliyopo mbele hapo anaitwa Bwana Jean Pierre Bemba. Alikuwa mkubwa wa jeshi la FARDC ambaye alikuwa anasimamia operation ya vita ambayo inaendelea kwa mjini hapa Goma. Yeye ndo alikuwa msimamizi, alikuwa jenerali mkuu ambaye alikuwa anaendeleza operation yote mpaka alifika hatua ya kuachia wazifa huo. Nikuambie tu ya kwamba Bwana Jean Pierre Bemba siku ya leo alikuwa kwenye mkutano wa maafisa ambao ulikuwa ukifanyika hapo sehemu ya Ulaya. Kwa hiyo mbele ya kuendelea na mbele ya kusikiliza zaidi, ningekuomba kwanza subscribe kwanza chini ya video hapa chini. Gusia alama subscribe hapo chini. Yes, ukishagusa hapo chini ya video yetu, alafu gonga ama like hapo, kisha toa comment yako hapo chini kwa jambo ambalo umeliona. Ili jambo ni jambo kubwa sana ambalo labda inawezekana ni utofauti wa serikali mpya ya Bwana Felix Antoine Tshisekedi. Kwa sababu gani? Baada ya Jean Pierre Bemba kuingia katika mkutano, ilikuja kuonekana bendera ambayo ipo mbele yake ni bendera ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Bendera hiyo ambayo ipo tofauti kabisa na bendera ya nchi kwa sasa. Najua wewe kama ni Mkongomani unapaswa kujua bendera ya nchi yako ina rangi gani. Najua tukiangalia katika kala ambazo zipo kwenye bendera ya sasa hivi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni blue, njano na nyekundu. Hizo ndo rangi ambazo zipo kwenye bendera ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ila kwa hapa imekuja kuonekana kwamba kuna bendera mpya ambayo maafisa wengi sehemu wanapokwenda huwa wanaitambulisha kimataifa. Hii ni kitu ambacho kinafanya watu baadhi ambao wanakusanyika kwenye mikutano yao wajue ya kwamba kama nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imebadilisha bendera, na hiyo inakuja tu ni baada ya kubadilisha muhula wa Joseph Kabila kabla tu Felix ajenge madarakani. Najua bendera hii hapo unaona mbele yako ni hiyo bendera ambayo afisa huyu Bwana Jean Pierre Bemba, kiongozi ambaye amewakilisha ama amewasilisha ambayo amewakilisha bendera hii katika mkutano huo umefanyika hiyo sehemu ya Geneva. Ndugu msikilizaji wetu wa Ngendo TV, ningekuomba tu kitu cha kwanza usikose kusubscribe Kwenye chaneli yetu ya Ngendo TV. Baadhi ya watu wengi walivyoona hivi walisema ya kwamba labda hii ni plani ambayo bwana Felix Tshisekedi anatumia ili azidi kubaki madarakani kwa kutumia haina hiyo, na hama ilikuwa ni puchi yake ya yeye kuzunguka ili kuangalia rangi za bendera za nchi zote inaweza kuwa tofauti na nchi hii. Hivi kwa mtazamo wako wewe kama msikilizaji wetu wa Ngendo TV, hatua kama hii kiupande wako wewe umechukulia haje? Maana hichi kitu ni kitu ambacho kipo katika ukweli wake kabisa, ni kusema kwamba bwana Jean Pierre Bemba amejipresenti na bendera mpya kabisa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na kama haujajua na hujatambua ya kwamba kama nchi ya Kongo bendera imebadilishwa kuanzia leo, jua kwamba Kongo imeweza kutumia bendera mpya ambayo ni tofauti na bendera ambayo unayojua na maafisa ambao wanaotumia kwa sasa hivi. Msikilizaji wetu wa Ngendo TV, ningekuomba tu usikose kusubscribe kwa channel yetu ya Ngendo TV ili kupata habari zinazoendelea kwa sasa hivi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Asante kwa muda wako, na ningekuomba tu usikose kusubscribe kwenye channel yetu ya Ngendo TV.